Umetumia 99,000, maana yake mpaka umeshalipa na wafanyakazi wako watatu ambao wanakusaidia kusambaza. Utabaki na shilingi ngapi? 210,000. Chukua 150,000 nenda ukatunze. Nimesema chukua 150,000 nenda ukatunze. Unabaki na shilingi ngapi? 110,000. 110,000. Hayo ndio matumizi yako. Piga 150,000 mara siku 6. Utakuwa na shilingi ngapi? Laki? Pale inabaki 60, yes. Haya, sasa piga 150,000 mara siku 6. Utakuwa na shilingi ngapi? Jamani, simu na simu hapa, fanya calculator. Laki? Ha? 900,000. Haya, sasa 900,000 kwa wiki. Kwa mwezi milioni? 3,600,000. Hebu mpigie Yesu makofi basi. Ni 3 na kama 600,000. Hiyo ni ndani ya mwezi. Unafika? Si umefika? Sasa umekaa unajutia maisha yako. Alafu unaanza kuomba maombi mabaya. Oh Mungu Baba, mimi ni mtu tu wa kawaida, sina mbele wala nyuma, mimi ni kama msisimizi. Na Mungu pia akape na kuangalia hivi, mwanangu siku hizi amekaa hana mbele wala nyuma. Mimi ni maskini baba. Na kilio juu yake. Changamka hili. Changamka hili. Usikae kinyonge. Na ili kama unataka kufanikiwa, weka akiba. Usile yote. Umepata 10,000 ukishatoa fungu la sadaka, ukatunze, kwa ukatunze. Weka akiba yako kila siku. Weka akiba. Kama mnyama, kama zile vidudu vidogo vidogo wanaweza weka akiba, sebuse wewe. Wengine wakipata pesa kuna roho mbaya ambayo inawafuatilia. Atatumia yote mpaka hata sadaka hana, anashindwa kwenda hata kanisani. Mpaka hata kutembea inabadilika, na amepata tu shilingi 20,000. Anaenda kununua kuku, ananunua nyama, anasingizia hiyo ni mahitaji ya kesho. Weka akiba. Akiba ndiyo nguvu. Toa fungu la 10, toa sadaka, zingine weka akiba. Matumizi yako weka sawa. Usipopambana sasa hivi utapambana uzeeni. Umeshaona wale wazee ana miaka karibu 80 ndio anaenda kulinda. Analinda duka za watu. Badala alale, yeye analinda duka za watu. Unajua kwa nini? Alichezea wakati. Na wewe pia hapo unachezea wakati. Kwa chezea wakati. Jitahidi sana kupambana. Biashara zipo nyingi, fursa zipo nyingi. Mimi hata sasa hivi naona watu wanahangaika na Mama Samia. Mama Samia hajakosea. Wewe chukua upande wako, chukua upande wako, anza kupambana. Kama unauza tikiti maji, wewe ng'ang'ana na tikiti maji yako. Wewe unadhani serikali kuja kukugawia hela? Ha? Serikali haiwezi kukugawia hela. Utakana upambane upate pesa. Maisha yako yaendelee. Somesha watoto wako kwenye shule nzuri. Wewe ulisoma kwenye shule za yeboyebo, watoto wako wasisome kwenye shule za yeboyebo. Wewe ulikuwa unaenda kuangalia TV kwa majirani, wewe watoto wako wakute TV kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fridge, wewe ukuona watoto wako wakute umenunua fridge iko ndani, wanapoza maji pale, wanakunywa soda jinsi wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukifanya hivyo maisha yako yanabadilika. Weka akiba. Namba 3, kitu ambacho ni muhimu sana. Tembea na wazo. Tembea na wazo.
Ulichowaza, jitahidi kutembea nalo. Umewaza kufanya biashara, jitahidi kufanya biashara. Hivi hata kuuza karanga, mtu hawezi kuuza karanga mayai. Hata kuuza juice. Mliona yule mke wangu alipokuja hapo, wangapi ambao walimuona? Hawapo. Neema Joash, kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuja hapa. Inamaanisha aliowakuta walimeshahama kabisa hawapo. Unamfahamu? Sasa angalia na urembo wake yule, alikuwa anauza juice. Alikuwa na wivu kabisa. Kama unataka kumfahamu wewe andika tu Neema Joash kwenye mtandao, kwenye YouTube channel utamwona. Ndio utasema kabisa anatembea anaenda kuuza juice. Si angemvamia mtaani na akapotea. Lakini alienda kufanya kwa sababu aingize hela. Hata juice. Na alikuwa anapata Dodoma kupitia juice. Ambacho wewe unaidharau. Mwaka jana nilipofiwa babangu, nakumbuka alitoa milioni 3 kutoka kwenye mtaji wake wa juice. Wewe unasema, oh, mimi urembo wangu huu nianze kuzunguka nauza juice. Na wazazi pia, jinsi siku hizi wazazi pia ni wavivu. Huwezi muuliza binti yako, mimi sijakupa hela ya saluni, hiyo nywele yako umetengeneza umetokea wapi? Na ndio maana unakuta siku hizi makanisani mtu anatenda jinsi anavyotaka na anakuja kanisani na hata imuhusu. Unakuta wanaume kama 10 haimuhusu, anakuja kanisani anasema oka. Alafu kesho kutwa anaanza kusumbua mchungaji, nahitaji niolewe, nahitaji niolewe. Ushaolewa. Na ndio maana unaenda kanisani, mimi swala la unafunga kanisani, hata ndio unakuta na kitambo hapo wanakuja tu kumaliza. Sisi tulifunga ndoa, hata kuongea na binti ilikuwa lazima impitie mchungaji. Mchungaji ndiye anamtafuta, anaongea na wewe na mchungaji pembeni. Unaenda nyoka zako, hakuna kupiga simu usiku. Siku hizi wanapiga simu usiku mpaka wanatenda dhambi kwenye simu. Bwana Yesu anachat mpaka yani anamaliza yani mpaka kuna binti moja alikuwa anatusaidia kazi. Anaongea usiku kucha. Mpaka ikabidi tumtenge na wenzake yeye alale sebuleni. Kwa sababu nasema hivi, anaongea nini? Ndio natega sikio. Wenzake kweli wanalala kweli. Kesho yake kamuuliza wenzake, hivi mnalala? Eti anaongea na simu hata tulali. Yaani anaongea tu. Sasa siku moja nikasema leo nataka nione anaongea mpaka saa 9. Anaongea na simu. Nasikia wanakisiana sasa mchumba. Huyu hawezi kukuoa. Wewe utakuwa daladala ambao unapandwa anashuka, unapandwa anashuka. Tulia. Umeshaokoka, mwambie Mungu, Mungu nahitaji wa kwangu. Mimi nakumbuka mke wangu alinipa namba ya mama yake. Nimekutana naye eti naomba namba yako. Yeye akanipa namba ya mama yake. Napiga simu nakutana na mama mkwe. Hello. Bwana asifiwe. Amina. Kwa nataka niongee na Neema. Ameenda kanisani. Ngoja kirudi utapiga simu. Lakini sasa hivi nadhani wewe ndio ulikuwa tuachane. Wewe la biashara, unataka kufanya biashara gani? Tembea nalo. Mungu atakusaidia. Na ambao ni muhimu sana kama unataka kutajirika. Nataka kuanzisha biashara, nataka sijui kufanya nini. Fuata malengo yako. Umetaka kufanya nini?
Malengo uliyoyaweka mwaka huu. Wangapi ambao umetimiza malengo uliyoyaweka mwaka huu? Nani aliweka malengo? Aha, mtumishi wa Mungu. Unataka kufanya nini? Alisema mwaka huu usiishe pikipiki. Makofi kwa ambao alisema mimi nimeona umenue mkono. Lengo. Kama una malengo wewe unafanana na gari ambayo haina betri. Yaani kama una malengo unafanana na gari ambayo haina nini? Hata kama wewe ni binti bado uko kwenu, bado uko chini ya kazi. Si kama umwa. Kafanye kazi, kwa maana kesho utaitwa mama, kesho utaolewa. Anza kufanya kazi taratibu, unatunza hela zako. Yule mshikaji ambaye atakuja kukuoa utakuta analala kwenye kitanda cha futi 3.5, wewe ulinunua 6 kwa 6. Utamkuta na viti vya plastiki, wewe umenunua makochi. Utakuta ana vyombo vya kutosha, wewe umechonga mpaka na kabati. Usipoteze muda kwa kukaa, kwa kuzunguka. Labda kama unasoma sawa, lakini kama usomi ni aibu sana umekaa nyumbani. Nenda kafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hera uko karibu na utakatifu. Ukiwa na hera uko karibu na utakatifu. Ukiwa na hera hata maombi unaomba tena unasikia unaomba, lakini huna hera, alafu kodi ndio hiyo tarehe 26 iko karibu, unadhani hata unaweza omba? Si mchungaji anasema haya, inua mikono juu tuombe. Wewe unawaza tu hivi eti kodi nitalipaje? Mwenye nyumba anajua yuko karibu kufika nyumbani na mimi nipo kanisani. Lakini ukiwa na pesa unaomba vizuri, tena unapanga mpangilio wako. Umeshaenda kwenye kanisa la maskini? Kanisa lenu sio maskini, hawana mpaka kamera ipo. Nyie sio maskini. 2019 niliwahi enda Afrika Kusini. Nilienda Afrika Kusini kwenye seminar. Nilialikwa kwenye seminar. Sasa nilienda kwenye kanisa ambao wao ni matajiri. Ukimwambia wapige makofi wanapiga kiutajiri. Unaona jinsi ninavyopiga makofi? Yaani wanapiga hivi. Alafu ukiingia kanisani unaingia kwenye mgahawa wa kanisa. Kama unakunywa chai, kama unakunywa supu, kama unakula ndio unachukua soda moja unaingia nayo kanisani. Unakaa kwenye kiti. Kiti pia sio za plastiki. Ni kiti ambacho yani zimetengenezwa vizuri kama sofa hizi za zile, unaona kama zile za bungeni zile. Umekaa ndio unakaa na meza yako. Alafu ikifika wakati wa kuomba, sio jinsi sisi tunaomba maskini. Yaani unadhani watu wako kwenye vita. Wanasema Baba, sante kwa neema yako, sante kwa kunitajirisha, sante kwa siku ya leo. Mungu angalia na yule pia. Lakini njoo huku kwetu. Ye. Yaani nakata, nakata, napiga, na bla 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 bla. Yaani ni zoezi tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa matajiri tofauti. Sasa sisi pia lazima tuige utajiri. Tumwambie Mungu, Mungu tumechoka na umaskini, tumechoka na kukandamizwa, tumechoka na maisha. Tuwe na maisha tofauti. Haleluya. Yes. Umaskini sio kitu cha kuchezea. Umaskini sio kitu cha kuomba jinsi unavyoomba. Umaskini unakaa unatulia kwa sababu unaangalia maisha yako ya nyumbani jinsi maisha yalivyo. Sikiliza. Mimi nilizaliwa kwenye maisha ya umaskini. Tumeteseka sana, nimekuwa mpaka mtoto wa mtaani. Hayo mapipa hayo tumekula nje. Maisha hayo. Kutoka haikuwa rahisi. Sijui unanipata? Mpaka nimefika sasa hivi naweza kula ninachotaka. Haikuwa kazi rahisi. Tumeteseka. Sio maombi ya kuomba unabembelezwa ati njoo kwenye maombi. Sio maombi unaomba ati yeye Ijumaa tutakuwa na hauhamasishwi.
Ukiona unapigiwa simu kwa nini hujaonekana kanisani, wewe hujaokoka. Ukiona unakuja kanisani, unaacha majirani zako wamekaa nyumbani, hujawaambia hata twendeni kanisani, ujue hujaokoka. Kwa maana hakuna kitu wanachoweza kusema kushuhudia katika maisha yako. Kama chumvi unaenda kuwaomba kila siku, wewe ndio unaombaomba na umeokoka. Unadhani wataamini Mungu wako? Ha? Hawezi amini Mungu wako. Kwako ndio vuruga ziishi. Umegeuka na mume wako mpaka sasa watu wameokoka kweli? Utakuwa na uwezo wa kumweleza jirani yako kanisani? Si utachomoka tu kama unaenda gengeni na begi lako, mama ni unaenda wapi? Anateremka tu hapo chini, kumbe unakuja kanisani. Lakini ukiwa na ujasiri na mema, mama ndo anaondoka naenda kanisani, jamani tuendeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungekuwa tunaalikana, unadhani hapa angetosha? Nikuulize swali. Tungekuwa tunaalikana, tumeanza kusema ni sasa tuende kule au tutoke, kwa sababu majirani zako hawajui umeokoka, na ndio maana unakuja we mwenyewe. Tena uanze kutengeneza vipeperushi siku ya Jumamosi wagawe jinsi winners wanafanya, ndio tutajua waliookoka na ambao hawajaokoka. Jumamosi watembee mtaani, jamani, tunawakaribisha ibadani, tunawakaribisha ibadani. Na ukiona pia unathamini kazi yako kuliko Mungu, jua wewe haupo kwenye ufalme wa Mungu. Siku ya Mungu lazima umpe Mungu nafasi. Yeye ndiye amekupa pumzi. Hata kama unaringa jinsi wengine wanaringa mpaka kwenye ndoto. Kuna siku tutakuona tu umelala pale hata huna kitu, tutaona hiyo pua yako ambayo sasa hivi unaturingia hiyo. Au wewe unadhani wewe ni chuma? Utakufa tutakuangalia hivi. Mara nyingi nawaza, ndio maana najitahidi sana kutenda mema. Kwa maana kuna siku nitalala, alafu watakuja kuniangalia. Alafu kwa sisi Wajaluo tuna tabia moja, tuzikwi haraka haraka jinsi nyewe mnazika haraka haraka. Sisi unakaa karibu mwezi. Unapata? Alafu haufunikwi jinsi nyewe mnafunika watu. Yaani unaachwa na nguo zako wazi kwenye jeneza. Alafu jeneza wameweka kwenye kioo. Kuanzia hapa panaonekana wazi, yaani wanakuangalia, ona pua yake aliyokuwa anaringia. Ona sasa amelala. Sio nyinyi jinsi mnavyofunika ambao hata kuaga ile, ya unakuta umefunikwa umeachwa hapa hivi tu. Wewe unaonwa kabisa live. Tuko pamoja? Sasa siku moja nitalala. Baada ya kulala, unanipata? Baada ya kulala unaendaje? Unaendaje mbinguni? Unaenda ukiwa kwenye nyumba ya upangaji? Unaenda hujanunua hata baiskeli? Unaenda hujanunua hata gari? Hata mema ya nchi ambayo Biblia inatuambia tutakula mema ya nchi, wewe hata hujala. Alafu nakuja unasema maisha ni yale yale. Maisha sio yale yale. Wakati ambao unasema maisha ni yale yale, mwingine yuko Zanzibar kwenye hoteli kubwa chini ya maji. Anaponda maisha. Mwingine wangapi ambao wameshaenda Kenya hapa? Inua mikono yako juu. Ambao wameenda Kenya. Wawili. Wangapi ambao wameshaenda Burundi? Utasemaje sasa eti maisha ni yale yale? Wangapi ambao wameshaenda Zanzibar? Ai jamani. Si Zanzibar ni Tanzania. Halafu unasema maisha ni yale yale, hata kama nahubiri maisha sio yale yale. Wakati ambao wewe unakula matembere, mwingine akagiza kuku mzima. Wakati ambao wewe unakunywa uji tena ambao haina hata sukari, mwingine yeye anakunywa chai ya maziwa ameweka viungo vyote. Kutajirika ni dakika moja tena sekunde. Unanipata? Yaani ili huwe tajiri. Mimi nilisema siwezi kufa maskini. Na kufaje maskini? Wangapi ambao wanatamani wafe maskini? Ili tuwaombee leo. Wangapi wanasema mimi nitakufa tajiri? Inua mikono, usinue na mashaka. Yaani mimi leo jinsi nitakavyotoka hapa, kesho utaona mambo yanaanza kulipuka. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni tajiri. Kuanzia leo Ninafuta mawazo ya kiumaskini. Kuanzia sasa hivi nataka nianze kuwaza kiutajiri. Kuanzia sasa hivi nataka nianze kuwaza kiutajiri kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi mengi. Hamkunipa muda sasa, sijui nasimama saa ngapi. Methali 1 nasema asiye na akili humwenzie, mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Methali 11:12. Asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Wangapi wa kazi hapa? Mimi nataka niwape kazi. Ajira, nataka niwape ajira. Inua mikono, una kazi. Sasa dada ananyua nini? Ananyanyua kalamu. Inua mikono yako hivi. Mimi sina kazi jamani, tamani niwe na kazi. 1 2 3 4 5 6 7. Sawa. Baada hapa tutaongea. Ongeza makofi kwa Yesu. Lakini utajirika usije ukahama kanisa. Nitakuombea tena uwe maskini. Tuko pamoja? Kwa maana mwingine akishapata tu 100,000, mawazo yake yanabadilika. Anahama na kanisa. Namba 5 ambayo ni ya mwisho kwenye pale, kama unataka kutajirika. Kama unataka kutajirika. Kama unataka kutajirika, usiogope kutoa gharama. Usiogope kutoa gharama. Gharama. Asilimia kubwa watu kama wanne waja. Watu wanne, njoeni hapa nye. Mmoja ongezeke. Aha. Simama kwa hapa hivi.
Mtu aliyeokoka, usitembee kama mtu ambaye hajaokoka. Ukisikia wanapiga vigodori kule, wewe usianze kuwaza. So wengine mpaka unakuta wakati ameokoka ndiye anakimbia katanga katanga ile magoma zake tanga tanga, yeye pia ajui ameokoka. Bwana asifiwe sana. Uvivu na umaskini. Watu ni wavivu. Mtu hawazi kufanikiwa. Naomba tusimame. Kama uko hapa, najua wengine wataondoka kwenda majumbani. Kuna kitabu hapa inaitwa Biashara na Ujasiriamali.
Hallelujah. Asante Yesu.
Utakipata kwa bei ndogo sana. Kuna kitabu hapa kinasema kwa nini kila mwaka unaishia njiani hutimizi malengo yako.
Hallelujah. Yes.
Utakipata kwa bei kidogo. Kuna siri za mfanyabiashara aliyefanikiwa kifedha. Utapata pia kwa hela ndogo.
Yes.
Kuna maombi ya kukomboa kizazi chako hadi cha 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nawapenda
Amen. Yes.
na ninahitaji kila mtu afanikiwe. Sitaki kuangalia naingiza faida.
Yes.
Utakipata kwa shilingi 1000 moja.
Oh, chapie Yesu makofi. Ongeza makofi mazuri.
Sitaki niangalie napata faida. Nahitaji tubadilishe
Ongeza makofi mazuri. Amen. Amen. Hivi vyote kwa kila kimoja au viko tofauti?
kwa kila kimoja.
Jamani, ni neema hii. Mpigie Yesu makofi. Pigie Mwalimu Josh makofi. Sasa niombe hivi vitabu. Mtumishi wa Mungu aliyoko pale mapokezi, karibu uweze kuja kuvichukua vitabu hivi, utaviweka hapo. Mtu yote atakayehitaji utapita hapo, utaenda mapokezi pale, utachukua vitabu hivi ambavyo vitakuwa. Ngoja niviangalie. Kitabu hiki kimeandikwa Biashara na Ujasiriamali kwa Vitendo, hichi hapa. Na mimi na kitabu chake kimoja huwa nakisoma sana, nilikinuaga zamani. Kwa nini kila mwaka unaishia njiani?